Mimi naitwa Wakili Twaha Taslima ambaye ninashirikiana na wakili Bwana Hudson ambao tunatetea kesi ya mheshimiwa sema ya kwanza au la pili? Mheshimiwa Mbatia. Kesi hii kwa wasioifahamu ni kesi ambayo ni ya kudai kwamba mtu amenivunjia hadhi au heshima, na mtu anayedaiwa kwamba amefanya hivyo si mwingine bali ni Mr. Joseph Selasini ambaye wengi mnamfahamu. Basi kesi hii kwa leo ilikuwa imekuja mbele ya Mheshimiwa Jaji Bwegego. Yeye amesema leo angeweza kuendelea na kesi, lakini upande wa wadaiwa, upande wa wadai tulikuwa tayari pia. Wadaiwa bahati mbaya hawakuwa wameleta ile document au karatasi ambayo inatakiwa kwa ajili ya utetezi. Kwa hiyo tulikuwa hatuna karatasi ya kurifaa kama tunaendelea na kesi. Kwa kujitetea, wakili amesema kwamba sisi, yani yeye wakili alichelewa au tuseme walimchelewesha kuingia kwenye kesi. Siku ambazo ukiletewa kesi ulizo nazo kwa kutoa majibu yako au utetezi wako ni siku 21. Sasa walipita siku hizo, matokeo yake leo wameleta kwamba humu ndani ya mahakama kuna ombi la kuongezewa muda na sababu watazitoa, ila wakili wake amesema kwamba mimi walichelewa kunijia mimi kiasi kwamba hata waliponijia ilikuwa muda umepita wa siku hizo 21. Kwa hiyo leo kesi hiyo ya leo pamoja na ile kesi ya maombi, kesi ndogo ya maombi, zote zimepangwa mwezi wa Januari tarehe 17, isn't it? Tarehe 17 mwezi wa Januari mwaka 2023. Hayo ndio yaliyojiri leo, na sidhani labda kama kuna swali, lakini hayo ndio yaliyotokea.
Kesi yetu leo imekuja kwa ajili ya kutaja, kuangalia kama upande wa mdaiwa Bwana Roman Selasini ameweza kuleta utetezi wake, lakini hajaweza kuwasilisha ndani ya zile siku 21 ambazo sheria inahitaji. Kwa hiyo wameomba mahakama hii iwape nafasi, kwa kuwa wameomba maombi ya kuomba ridhaa ya kufaili utetezi huo nje ya muda, ambao kwa sasa sisi hatujapewa nakala hiyo. Na kwa kuwa hawajatupa nakala hiyo, sisi hatuwezi tukaliongelea sana, lakini ni kwamba maombi yetu kwenye kesi ya msingi ni kwamba mteja wangu anaomba aweze kulipwa shilingi bilioni 3 kama fidia ya kudhalilishwa kwake na Bwana Selasini, kwa kumtaja kwamba aliiba mali za chama na kumdhalilisha kwa mambo mengine mengi. Kwa hiyo anaomba mahakama iweze kutoa amri kwamba ni kweli ndugu Selasini alimdhalilisha na maneno aliyotoa pia ni maneno ya udhalilishaji, na pia aweze kuomba umma radhi kwa kile ambacho alichokiongea ambacho inasemekana kwa mteja wangu sio cha kweli, ni cha kumchafua, na pia anaiomba mahakama iweze kumlipa fidia ya shilingi bilioni 3 kwa yale maneno machafu aliyoongea dhidi yake Bwana Selasini. Kwa hiyo ndio imekuja leo mbele ya Mheshimiwa Jaji Bwegego na imepangwa tarehe 17 mwezi wa kwanza kama alivyoongea senior kwa ajili ya kutaja na kuangalia kama mwenendo wa kesi ambayo imesemekana namba 541 2022 ambao wanaomba ridhaa kufaili mautetezi nje ya muda, kama itakuwa ina mashiko au haitakuwa na mashiko, ndipo itakaposikilizwa pia tarehe hiyo. Ni hayo tu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.